Na mtazamaji, tuelekee Mombasa. Ni kwamba mkutano wa wajumbe wa chama cha UDA kaunti hiyo ulitibuka baada ya wafuasi wa pande hasimu kuzua vurugu na kusambaratisha mkutano huo.
Naam, katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala alilazimika kusimamisha mkutano huo baada ya mbunge wa Nyali Mohammed Ali na mwenzake wa bunge la Afrika Mashariki ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa kitaifa Hassan Sarai kutofautiana na kuanza kuonyeshana ubabe hadharani.
Na maafisa wa polisi walilazimika kurusha vitoa machozi ndani ya ukumbi wa GTI ambao mkutano huo ulikuwa umeandaliwa.
Mohammed Ali amemlaumu Omar kwa ghasia zilizoshuhudiwa hii leo na kutaka hatua kuchukuliwa, huku Hassan Omar akisema ni sharti uchaguzi wa chama kufanyika mwezi Agosti.
That we are ready. We are ready for a revolution. Mombasa belongs to the good people of Mombasa. Whether he is a vice chair of UDA, he should not use his position to intimidate UDA followers in Mombasa. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia Hassan Sarai, mwanzo wa ngoma ni lele.
Kuomba Malala, kumekuwa na changamoto zaidi. Mmoja wa wabunge hapa anataka sana mtu fulani afanywe mwenyekiti bila ya election. Sisi twasema kutakuwa na election.
Lakini tumekuja leo asubuhi tumepata kwamba tuko na watu ambao waliprint fake cards. Ukiangalia hii kadi ni fake. Hii sio kadi ile ambayo tulikuwa tumeprint. Na tumesema kwamba tunaenda kuchukulia hatua wale watu ambao wanajaribu kuleta fujo katika chama, kwa sababu chama chetu cha UDA ni chama cha amani, ni chama cha demokrasia.